Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, jina langu ni Hemed Mohamed na hii ni sehemu ya 4 ya ziara yetu ya wakufunzi kutoka chuo cha reli Tabora, ambapo wanatembelea leo hii mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutokea Dar es Salaam, na kituo chetu cha mwisho itakuwa ni pale mkoani Dodoma. Na hivi sasa mtazamaji, tuko katika eneo la kilomita zaidi ya 90 hivi, eneo la Kwala mkoani Pwani, wilayani Kibaha, eneo hili la Marshalling Yard. Mtazamaji, eneo hili ni karakana ambapo kutakuwa kukifanyiwa matengenezo treni zetu hizi wakati wa uendeshaji mara baada mradi utapokuwa umekamilika. Lakini pia vile vile katika eneo hili kutakuwa kunapangwa zile treni zetu za mizigo. Tunaarifiwa kwamba kutakuwa na treni zenye urefu wa kilomita 2. Kwa hiyo zile treni zitakuwa zikipangiwa hapa. Jina langu ni Hemed Mohamed kama nilivyokufahamisha, na muda mfupi utakwenda kumsikia mhandisi ambaye anatuongoza hapa sambamba na wageni wetu ambao sasa hivi wako ndani huku wanatazama kile ambacho kinaendelea hapa. Atakwenda kutufahamisha kazi imefikia wapi mpaka sasa katika eneo hili na mambo yanaendaje hapa.
Eneo letu hili hapa lina ukubwa wa mita square hudumia. Tukianza na ile locomotive workshop, inaweza ikahudumia vichwa vya matreni vichwa vitano kwa wakati mmoja. Pia na hili hapa ambayo ni wagon workshop ambayo inaweza ikahudumia wagons 6 kwa wakati mmoja. Eneo letu kama mlivyoliona ni eneo la marshalling yard ambalo eneo hili litakuwa na jumla ya wafanyakazi 200. Pia kutakuwa kuna majengo 14 ambayo majengo yote yameshaanza ujenzi. Katika eneo hili kutakuwa kunafanyika shughuli ya kutengeneza, kukarabati mabehewa pamoja na vichwa vya treni. Pia watakuwa wanafanya shughuli ya kupanga mabehewa ya treni ambayo itakuwa inatoka Dar es Salaam kupeleka mizigo Morogoro na kuendelea. Mpaka sasa kwa eneo hili hapa la marshalling yard tumefikia 70%. Shughuli zinazoendelea sasa ni shughuli za kumalizia majengo. Kama mnavyoona majengo yetu haya yanayomaliziwa pamoja na kujenga barabara ambazo zina connect kwenye haya majengo. Hili ni jengo kwa ajili ya kukarabati mabehewa ya treni. Kwa hiyo kutakuwa kuna hizi njia ambazo treni litakuwa likiingia, mabehewa yatakuwa yanaingizwa na kuja kufanyia ukarabati. Kwa hiyo njia hizi zitakuwa zina kazi mbalimbali. Kuna nyingine ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya kutengeneza matairi ya treni, nyingine zitakuwa zinafanya kazi ya kubadilisha oili pamoja na vitu vingine. Pia na njia nyingine ya upande wa kule itakuwa ni kwa ajili ya kuchonga matairi ya treni.
Na mtazamaji, wageni wetu mara baada ya kufika hapa eneo la Marshalling Yard waliweza kupata maelekezo kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hapa, kazi zinazoendelea hivi sasa, lakini pia muongozo kuhusiana na matumizi ya majengo haya na nini kipo hapa na kipi kitakwenda kutumika namna gani. Sasa twende tukazungumze na wageni wetu mmoja baada ya mmoja ili uweze kusikia kile ambacho wameweza kukiona hapa na nini wanaweza kuzungumza kuhusiana na ziara hii.
Nikiwa kama mwalimu na kama nitasamari, ninaamini kabisa kwamba sasa hivi kweli chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hela ya mlipa kodi, mali asili ya nchi yetu, ukiweka wanyama, madini, hela hiyo inapatikana kweli inajenga nchi kwa manufaa ya Mtanzania. Kwa sababu hii SGR itakapokamilika, kwanza ajira zitakuwa ni za kumwaga, alafu tutakuwa na new technology. Nafikiri hata tutakuwa ni mfano mzima wa kuigwa hata nchi za jirani. Kitu kingine, faida nyingine ni kwamba tunateka soko la nchi zinazotuzunguka. Vile vile barabara zetu zitakuwa na uwezo sasa wa kuhimili, kwa sababu tumekuwa tukiziharibu kwa ajili ya mzigo mkubwa. Kwa kweli turudishe shukrani kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na waliotangulia wenye wazo kama hili. Kujenga reli si kazi rahisi, kwa sababu hata hii reli yetu tulionao, wakati tunasoma historia shule nasema mababu zetu walikuwa wanabeba mataruma, wamekufa mamilioni, lakini leo tunafaidi. Kwa hiyo hiki tunatengeneza kizazi, tunawatayarishia maisha kizazi kijacho. Yawezekana sisi kizazi hiki hatutafikia mwisho kuona faida zake, lakini huko mbeleni Kila kitu kitakuwa wazi.
Sijui nianzie wapi, lakini nachokiona ni kikubwa sana alichokifanya Mheshimiwa Rais, hasa kwenye mradi huu mkubwa ambao naweza kusema ni mradi ambao utachochea sana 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 maendeleo na uchumi wa nchi hii. Kwa jinsi uwekezaji uliofanyika hapa, inaonyesha hii nchi inaendelea kukua kwa kasi na itakuwa kwa spidi kubwa kubwa sana. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, tunastahili kumpongeza watu wote. Nimejionea kwa macho. Kwa wale ambao wanasema hakuna kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais, hapana, hebu wafanye safari waje waangalie miradi mikubwa ambayo inatekelezwa Mheshimiwa Rais. Niseme tu kwamba reli hii spidi ya ujenzi wake inaenda kwa kasi, lakini pia tuna haja sio Tanzania kama Watanzania kujivunia kwa mradi huu, kwani nafikiri baada ya ndege usafiri ambao utakuwa uko vizuri zaidi ni wa treni.
Nimefurahi, nimekuja hapa, nimeona hizi karakana. Kuanzia tulikuanzia kwa Dar es Salaam kwanza. Tunashukuru mradi huu ambao serikali yetu ya awamu ya tano imeusimamia. Nadhani tuko kwenye asilimia kama mkurugenzi alivyosema ni asilimia 90 mpaka 95. Nadhani awamu ya kipindi cha pili cha awamu yake ya pili mheshimiwa, nadhani tutafanikisha.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bila shaka utakuwa umeweza kuwasikiliza vizuri zaidi hapo wageni wetu wakifunguka kuhusiana na kile ambacho wamekiona mpaka sasa katika ziara hii. Na mtazamaji, hapa ni ndani sasa ya jengo hili, moja kati ya jengo ambalo linapatikana hapa eneo la Marshalling Yard. Na hapa mtazamaji, kuna line kama hii hapa unaiona ziko sita, ambapo mabehewa sita yanaweza kuingia hapa kwa wakati mmoja na kutengenezwa, kufanyiwa marekebisho pale ambapo inakwenda kupata mushkeli kidogo. Hapa mtazamaji, unaweza ukafananisha tuseme ndiyo hospitali ya mabehewa yetu ya treni ya kisasa kabisa, treni za umeme ambazo tunategemea zitakwenda kufanya kazi katika reli yetu hii ya kisasa, reli ya SGR.